Mbinu ambayo shetani anaitumia kama ila yake kwa ajili ya kushambulia ni roho ya hofu na woga. The spirit of fear. Shetani hajakushinda kama hajakuogopesha. Ni hofu ndio inayofungua mlango wa shetani kukushinda. Samueli wa pili 17 mstari ule wa kwanza na wa pili. Anasema nitachagua watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Tena mstari unaofuata wa pili. Anasema nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka. Chukua hilo neno la kwanza, amechoka. Tunapomwacha Daudi yetu mpaka anaifikia mahali pa kuishiwa nguvu, ndio muda mzuri ambao adui anataka kumua. Ni utaratibu wa shetani kuangalia nani yuko juu yako kabla hajakushambulia. Akijua aliye juu yako nani, anaanza naye. Na anaweza akaanza naye kwa njia hii. Akamshambulia yeye kama yeye, na akishindwa kumshambulia yeye kama yeye, basi atatengeneza njia wewe na huyo mtu mgombane, ili baada ya muda uamue kwenda kivyako, ili akumalize vizuri. Atakutengenezea tukio kabisa ukwazike, umchukie yule aliye juu yako, uanze kushindana naye. Baada ya muda useme hata mimi bwana nimeitwa bwana. Tu shetani anakugeuza kitoweo ndani ya muda mchache. Shetani anashambulia kama simba. Simba huwa anashambulia hivi, ananguruma kwanza. Biblia inasema shetani kama simba angurumaye, ananguruma kwanza. Swala atakayetoka akimbie peke yake, ndio huyo huyo shetani wanakulaga naye sana. Yaani hata yule swala akirudi akapita katikati ya kundi lake, simba hahangaiki na mwingine, anahangaika naye huyo huyo mpaka amemkamata. Ajitengae na wenzake utafuta matokeo yake. Anasema nami nitamtia hofu, nitamtia hofu, nitamtia hofu. Kazi ya kwanza ya roho ya hofu ni kumuua wewe, ambaye wewe ni yule wa ndani, sio mwili wako. Hofu haina shida na mwili wako. Hofu haihangaiki na nje, hofu inahangaika na ndani. Kwa hiyo inakuua kwanza wewe wa ndani. Ufe kwanza wewe wa ndani. Ukishakufa wewe wa ndani, huyu wa nje anahitaji tu jiwe laini. Jiwe laini litakalokuja na jina la Bwana. Likupiga tu, yani jiwe laini likupiga tu uanguke. Unahisi kwa nini Goliathi alikufa kirahisi? Goliathi aliuliwa ndani kwanza. Na aliuliwaje ndani kwanza? Daudi alisema Bwana anakuua na mimi nafanyeje? Nakupiga. Maana yake mimi napiga maiti. Kwa hiyo maiti naweza kupiga na kitu chochote, usinichagulie jiwe. Usinichagulie jiwe. Natumia jiwe lolote kwa sababu nachopiga nini? Ni maiti. Na mimi napiga tu kama ushahidi. Kwa hiyo Goliathi ndani alikuwa ameshakufa. Nisikilize tena. Ukifa wewe wa ndani, huyu wa nje ni kama kopo. Wa ndani ndio anayefanya wa nje awe na nguvu. Na huyu wa ndani ni wewe. Mungu anawaambia wale watu ambao waliwaona adui zao akasema sisi tumejiona kuwa kama panzi mbele yao. Kazi ya pili ya roho ya hofu ni kudhoofisha mtazamo wewe wa ndani, umuone adui yako ni mkubwa kuliko walio upande wako. Yaani kazi ya roho ya hofu ni kufanya umuone adui yako ni mkubwa kuliko uwezo ulionao na kuliko walio upande wako. Maana yake anadili na mtazamo wako. Uanze kuona tatizo lako kwa ukubwa. Unagundua wale watu walivyowaona adui zao, roho ya hofu ikawakamata, na baada ya hapo adui zao wakawa wakubwa kuliko wao. Shetani anatumia roho ya hofu akuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko walio upande wako. Lakini pia jambo lingine la tatu, roho ya hofu inahamisha focus yako. Unaacha kumwangalia Mungu, unaanza kuangalia tatizo. Mathayo 14 kuanzia mstari wa 30. Hofu inakufanya uone matatizo na usimuone Mungu kwenye matatizo yako. Anasema lakini alipouona upepo akafanyeje? Akafanyeje? Akaogopa. Angalia alivyoogopa nini kilitokea? Alivyoogopa nini katokea? Akaanza kuzama. Sio alianza kuzama alipoona, alianza kuzama alipoogopa. Inawezekana aliuona upepo muda mrefu ila hakuanza kuzama, akaendelea kutembea. Ila baadaye roho ya hofu ilipokuja ikaanza kumuonyesha kwamba hili wimbi ni kubwa, hili wimbi linakuja ni kubwa kuliko uwezo wako. Baadaye akaanza kuzama, akapiga yowe akisemaje? Bwana niokoe. Mstari wa 31, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kazi ya nne ya roho ya hofu ni kuua imani yako. Hofu kazi yake ni kuua imani yako. Fear is there to destroy your faith. Fear is there to quench your faith. Izime imani yako isifanye kazi. Ndio maana ni ngumu sana mtu kumwamini Mungu wakati ambao ameshaogopa. Na kwa nini roho ya hofu inadili na roho ya imani? Ni kwa sababu kitakachokufanya umuone Mungu kwenye changamoto yako ni imani yako. Kitakachofanya pia maombi yako wakati unaomba ukiwa na hofu yajibiwe ni imani yako. Kitakachofanya pia hilo tatizo likutii Nisikilize kwa makini. Kitakachofanya pia hilo tatizo likutii, ukilisemesha likusikie, ukiusemesha huo mlima ukusikie, ukisemesha huo upepo ukusikie, ukisemesha hilo wimbi likusikie, ni imani. Kwa hiyo shetani atakuondolea kile ambacho kingekupa nguvu juu ya tatizo, na hicho kitu ni imani. Kwa hiyo kazi ya roho ya hofu ni kukuondolea imani, ambayo imani ndiyo nguvu yako na silaha yako ya kushinda na kila tatizo. Marko 11:23-24 anasema amini. Anasema amini nawaambia, yote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Mlima ni changamoto, mlima ni tatizo, mlima ni jambo ambalo linataka kukutia hofu. Anasema akiwaambia ng'oka ukatupe baharini, wala asione nini shaka wapi moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo yasemayo yametukia, anasema yatakuwa. Maana yake majibu utakayopokea wakati unapitia changamoto yanaamuliwa na imani yako, sio uwezo wa Mungu wala sio uwezo wa Mungu. Imani inafanya pia sauti yako iwe na mamlaka wakati wa changamoto. Ukiongea mlima unakusikia na unafuata maelekezo yako. Shetani ameanza kushambulia imani yako, na ameanza kushambulia kwa kukutia hofu, kwa kukutia hofu. Lakini pia nataka uelewe kitu kingine, fear is the spirit. Hofu ni roho, na kama ni roho unaishinda kiroho. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, Yesu anasema maana Mungu akutupa roho ya woga. Kwa hiyo anytime unakuwa na uoga, ujue hiyo ni roho, lakini haijatoka kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukawa unapitia changamoto alafu unahisi uoga ukasema ni mapenzi ya Mungu. No and never. Haiwezi kuwa hivyo. Roho ya uoga kuna mahali inatoka, na kama haitoki kwa Mungu inatoka kwa nani? Kwa shetani. Yaani iwe ni automatically. Yaani kama haitoki kwa Mungu inatoka kwa shetani. Kwa hiyo shetani huwa anawabatiza watu roho ya uoga ili aweze kuwashambulia. Bali ya nini? Ya nguvu. Nitakueleza. Nguvu ni roho. Nguvu ni roho. Wakati ambapo unakuwa unaanza kuona uoga, Mungu akikupa nguvu, nguvu pia ni vazi. Lakini pia anasema na ya nini? Na ya upendo, na moyo wa nini tena? Wa kiasi. Roho ya nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa nini roho ya nguvu? Ni kwa sababu jaribu, shetani anapoleta jaribu, anataka uone ukubwa wa jaribu. Kwa hiyo roho ya nguvu ikija inakuonyesha kwamba hili jaribu ni kubwa lakini unaliweza. Roho ya upendo kazi yake, upendo unaweza kuitupa nje hofu. Ila roho ya nguvu kazi yake ni kudili na wewe. Roho ya upendo inadili na nini? Na hofu. Anasema upendo una uwezo wa kuitupa nje nini? Hofu. Kwanza upendo utakufanya uamini ya kwamba Mungu hajakuacha. Kwenye hilo jambo unalopitia bado uko pamoja naye. Kanisa lenye upendo, watu wanakuwa na upendo wao kwa wao, lakini pia wanampenda Mungu. Hofu kwenye hilo kanisa inatupwa nje. Yoshua sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Anasema ikawa wafalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande zote za magharibi. Anasema na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari. Anasema waliposikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, anasema hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka. Kilichoyeyusha mioyo yao ni hofu. Alafu anasemaje? Wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena. Kwa hiyo roho ya hofu inadili na roho ya nguvu. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Zaburi tunamalizia Zaburi ya 51 mstari wa 10. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Watu wa Mungu, majeshi, majeshi, you need, yani ndio maana moja ya kitu adui akiwa anakuvuruga, kwanza ahangaiki na maisha yako, anataka avuruge akili yako kwanza. Akili yako ikivurugika, maisha yako yamevurugika. Ni swala la muda tu. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Ee Bwana, uniumbie nini? Moyo safi, alafu uifanye upya roho iliyotulia. Shetani anakuletea roho ya hofu ili ukose utulivu kwenye akili. Lakini pia kingine, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa wepesi mahali ambapo kuna utulivu. Ni rahisi Mungu kuongea na mtu ambaye roho yake imetulia. Lakini pia jambo la pili, ni rahisi mtu kuisikia sauti ya Mungu akiwa na utulivu wa ndani. Mungu akiongea ni rahisi kusikia sauti ya Mungu kukiwa na utulivu wa ndani. Maana kama roho yako haijatulia, na roho yako ni wewe, ndo wewe sasa, wewe sasa, wewe wa ndani. Kama huyo wa ndani hajatulia, Mungu anasubiria kwanza utulie. Yaani uache kuangalia giza, uache kuangalia ukiwa, uache kuangalia utupu, utulie. Lakini pia utulivu unakupa nafasi ya kupangilia hatua zako kabla ya kuanza kutembea. Kwa hiyo utulivu unakupa nafasi ya kupangilia hatua zako kabla ya kuanza kutembea. Unatakiwa kuziona hatua zako kabla ya kuanza kutembea. Yaani kabla hujaanza kutembea unatakiwa ujue nitakanyaga pale, nitakanyaga pale, nitakanyaga pale, nitamalizia kule. Sio unaenda alafu ndio unaangalia hivi nimepita wapi? Haitakiwi kwa hivyo. Inatakiwa unapangilia, alafu kazi yako ni kufuata sasa zile doti ambazo ulikuwa unazitengeneza, na hapo ndipo ushindi unapozaliwa.